Fanya hivi tuone. Ni kubwa. Hii ni sawa. Sio ya kwako, kamata, kamata. Nitafute nyingine. Ziva kule. Mama, leta vidole vyako. Tena saizi gani? Tutabadili baadaye. Vidole vidogo, ngoja niangalie. Unaweza kuvumilia nayo tu leo leo, haina shida. Utabadili hata ukishindika. Utavaa hii. Shikilia. Tunaanza safari. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu waliopo hapa. Kristo anabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yao. Akazina kao.
Edison.
Akazina. Devota na Edison, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo,
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu ambayo mengine mmeanza?
ndiyo,
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mliokwisha wapokea, kuwalea na kuendelea kuwapa ushirikiano kadiri ya sheria ya Kristo na kanisa lake?
ndiyo.
Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Muhanutu woko. Kutafuata. Mimi Edison Gamba Ugamba
Mimi Edison
nakupokea wewe Devota Rabu Mugole Nunda. Ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
naahidi kuwa mwaminifu kwako
katika raha na taabu,
katika raha na taabu,
katika magonjwa na afya,
katika magonjwa na afya,
kusudi nikupende
kusudi nikupende
na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Basi tuwashangilie. Na wewe sasa unafuata haya maneno. Mimi Devota nakupokea wewe Edison
Nakupokea wewe Edison uwe mume wangu,
uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu
naahidi kuwa mwaminifu kwako
kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya,
katika raha na taabu, katika magonjwa na afya,
kusudi nikupende na kukuheshimu
kusudi nikupende na kuheshimu
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Tumshangilie. Hapo ni patakatifu pa patakatifu. Ni malaria kufanya shughuli yoyote hapa kama sio ya misa. Sasa utarudia. Mimi Edison
Mimi Edison
raba hiyo Kumugore. Mimi Edison
Mimi Edison nakupokea wewe Devota mke wangu,
nakupokea we Devota uwe mume wangu, uwe mke wangu,
uwe mke wangu,
na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
naahidi kuwa mwaminifu kwako
katika raha na taabu, magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimiana siku zote za maisha yangu yote.
katika raha na taabu, magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimiana siku zote za maisha yangu yote.
Basi tunarudia wewe sasa na mimi Devota sasa nakupokea Edison uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa
Mimi Devota nakupokea Edison uwe mume wangu. Naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende
mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
na kukuheshimu kwa siku zote za maisha yangu.
Basi tuwashangilie. Basi tunawekea kiziliko cha kiroho. Ukubaliano huo wenu mlioonesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Tuwashangilie sasa. Tutabariki pete zenu. Fanya hivi mama. Hapo juu. Maji ya baraka. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu kwenu. Mwitikie amina. Sasa utakuwa unarudia maneno, uanze kumvisha mke wako. Wewe mvishe mke wako. Na wewe pokea hiyo. Shika. Mapaparazi na kamera, muangalie matukio haya muhimu sana. Utakuwa unaenda taratibu ugamba aya maenga ambaje. Mwenzangu Devota, pokea pete hii
Mwenzangu Devota, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenye wivu afunge ya kwake. Mwenzangu Edison, pokea pete hii
Mwenzangu Edison, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na uaminifu wangu kwangu, kwa jina la Baba na la Mwana.
Amina. Tuwashangilie. Muhambane, peane, mkumbatie, mkumbatie, mpeane, mpeane. Hongera, hongera. Mtawaimbia, mtawaimbia. Ndugu zangu, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Tusimame, tusimame sote.
Kwa Yesu hakuna kuzeeka. E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa mabwana na bibi harusi neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, waendelee kushirikiana na watoto wao waliokwisha wapata na kuendelea kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi wa taifa. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu, wasaidie hao watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Hongereni sana, na mimi nawapa zawadi ya kitenge vipande vitatu. Tupatie kitenge kimojawapo pale.